Na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kishapu amezungumzia kilio cha upungufu wa viuatilifu kwenye wilaya yetu ya Kishapu. Sasa kama naibu waziri wa kilimo, kabla Mheshimiwa Makamu wa Rais hajasimama hapa na kuniadabisha, nawapa maelekezo bodi ya pamba, mara tu msafara wa makamu wa rais utakapotoka hapa, nataka kuwasikia wakiwa hapa, wanaende maeneo yote ambayo yanahitaji viuatilifu wakulima wetu wa pamba wapate. Kishapu oye! Mkakati wa serikali kwa misimu inayokuja ni kuagiza viuatilifu kwa mfumo wa pamoja. Tunaenda kwenye viwanda tunakovitoa kule China. 85% ya viuatilifu vinavyokuja nchini vinatoka China. Muda wa kutumia madalali umekwisha. Serikali tutaenda wenyewe kule kwenye viwanda na tutawashawishi ikiwezekana waje waweke viwanda hapa, wakulima wetu wa pamba mpate viuatilifu kwa muda mwafaka, na viuatilifu ambavyo vinaua wadudu kweli, sio viuatilifu feki. Kishapu oye! Kwa swala la viuatilifu, serikali imejipanga kuhakikisha changamoto ambazo mmekuwa mkizipata kwenye misimu iliyopita, changamoto ambazo zimepatikana katika msimu huu, ule utaratibu wa kuagiza moja kwa moja kwenye viwanda, serikali yenyewe itatatua changamoto hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati wa serikali wa kuwasaidia wakulima wa pamba pamoja na mazao mengine ya kimkakati ni kuendelea kuboresha ushirika. Tunaboresha ushirika kwa sababu bado kilimo cha Tanzania ni kilimo cha mkulima mdogo mdogo. Ili tuweze kuwasaidia katika kupata masoko ya uhakika, lazima tuwasaidie kupitia mfumo wa ushirika, ili kwa pamoja tukusanye mzigo wa pamoja, tutafute masoko ya uhakika. Na kwa vile rekodi zinaonyesha pamba katika kipindi ambacho tumeiuza kupitia mfumo wa ushirika imekuwa safi na bora. Kwa hiyo tukiboresha ushirika tutazingatia kanuni kwanza za kilimo bora, na nawapongeza katika msimu huu mmezingatia kilimo cha mstari cha kutumia kamba. Kwa hiyo nategemea hata mavuno ya pamba msimu huu yatakuwa mazuri. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ni kuahidi wizara yako ya kilimo tumejipanga vizuri kuhakikisha wakulima wa pamba kila msimu hawatakata tamaa. Tunaendelea kutafuta masoko na sambamba na hilo kushawishi wawekezaji waje wawekeze viwanda vya pamba nyuzi pamoja na viwanda vya nguo kama ilivyokuwa sera ya cloth, cotton to cloth ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakulima wa Kishapu pia ni wakulima wazuri wa mtama. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, nyinyi ni mashahidi, mlishuhudia utiaji msaini wa mkataba kati ya NFRA pamoja na shirika la chakula duniani WFP. Tunaongea na WFP na wametuambia wenzetu kule Sudani ya Kusini wanahitaji mtama. Kwa hiyo sisi wizara tunaendelea kuongea na WFP. Pale tu tutakapopata soko la uhakika kule South Sudan, tutarudi hapa Kishapu kuhamasisha kilimo cha mtama ili mlime kwa zaidi, na serikali kupitia NFRA tuweze kuwapatia masoko ya uhakika kwa majirani zetu wa Southern Sudan pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo nawapongeza sana wakulima wangu wa Kishapu, serikali iko na nyinyi. Changamoto za upungufu wa pembejeo tunaendelea kuzifanyia kazi, ikiwemo kuhakikisha vituo vya kuzalisha pamba mbegu Meatu pamoja na Igunga, serikali inatenga bajeti ya kutosha ili vizalishe pamba mbegu vipara, ili tuwatoe kwenye utumiaji wa pamba ya manyoya ambayo mmeizoea lakini haitoi kilimo cha tija. Lakini najua sambamba na elimu ya utumiaji wa pamba mbegu ya vipara tunaweza tukaongeza kilimo cha tija, na mkakati wa serikali wa kufungamanisha kilimo cha pamba na viwanda, basi tutakuwa tumefanikiwa, na tunaamini mkipata kipato cha uhakika kupitia zao la pamba, watoto wetu watasoma vizuri na nyinyi mtakuwa maisha bora, na hiyo ndiyo lengo la serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.